Mwalimu huyu kila jambo analipoteza mwaka huu.
Ah, kaka Kisugu.
Wakimtegemea Saidi, Saidi wamtegemee, Yanga wavuke.
Au wamchukue Jaki Majuisi hapo.
Yaani mimi naamini Ali Shabani Kamwe ana uwezo mkubwa kwenye mpira kuliko huyu Saidi.
Ah, kaka, hemu kuwa na adabu na mpira bwana.
Haki ya Mungu nakwambia, Ali ni mwalimu.
Kuwa na heshima na mpira. Kuwa na sasa leseni ya Ali na ya Said.
Wewe fikira yako yule ngoja nikwambie. Ngoja nikuulize. Ngoja wewe nikuulize. Hivi uwezo wa yule Saidi kocha wa Yanga na uwezo wa yule dada Edina mnamuita Edina Lema Mourinho, nani ana historia kubwa kwenye mpira?
Edina Lema. Yaani Edina Lema na Sead Ramovic.
Ndio.
Sead Ramovic amecheza hatua ya makundi barani Afrika.
Mashindano gani?
Klabu bingwa.
Kaikuta tayari ishatengenezwa imekwenda ile la Gamondi.
Sasa tayari imeingia kwenye CV na yeye amehusika.
Nani wewe kachukua lift tu yule?
Sead Ramovic.
Brother Edina ana uwezo mkubwa kufundisha mpira kuliko huyu Saidi. Ali Kamwe ana uwezo mkubwa kufundisha mpira kuliko huyu Saidi.
Sasa bora huyu Saidi kaonekana uwanjani. Hao wengine unaozungumzia
Walifundisha, kafundisha nani biashara? Ukoona biashara kule?
achana na Edina Lema. Ali kama amefundisha timu gani?
Ali Kamwe amefundisha juzi timu yetu na akashinda goli ngapi zile 3 sijui 4.
Ile Insta nanili.
Sasa kumbe ni wape tabasamu.
Sasa Insta nini kaka? Kaka hebu acha kuushusha hadhi mpira kiasi hicho kaka.
Tunakwenda tabasamu. Timu Jobu inatupiga sisi goli 5, timu Kibwana kocha nani?
Ali Kamwe.
Sasa Ali Kamwe anaweza kumwacha na Saidi.
Sasa ile kaka wewe naona mhesabu nani?
Wewe mwalimu unataka kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Unataka kuipeleka timu yako robo finali. Nenda kaangalie game approach. I serious. Game ile approach unaweza kuipeleka timu kumfunga Mwarabu, MC Alger.
Kwa kilichokosekana ni nini hasa kwa Young Africans kwenye ile mchezo?
Moja kilichokosekana ukiachia mambo mengine, lakini uwezo wa mwalimu Saidi ni mdogo kuivusha Yanga kuipeleka katika wale mashindano.
Mwalimu amewagharimu
Vibaya mno.
kimahesabu, kimbinu.
Amefeli. Na mimi niliamini kwa matokeo yale, niliamini kwa makubaliano ya mkataba Dar es Salaam Young Africans na Saidi, na niliamini Saidi mpaka Saidi astahili kuwepo katika klabu ya Yanga.
Calculator zijafanya kazi. Ah, arudi nani? Gamondi.
Mikataba ipo. Moja ya mikataba kuivusha timu kuipeleka kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga imevuka. Huu mkataba upo umevunjika?
Sasa si hatujauona huo mkataba.
Mimi nimeuona na ndio maana nasema.
Kaka, vya Young Africans vya ndani wewe unavyo.
Hata mimi si watani wangu wale.
Sasa wewe unavipataje kaka?
Najua napata kiutani utani. Eti kocha anaitwa Saidi. Wewe kuna mzungu anaitwa Saidi.
Walikuwa na banana pua. Kisugu.
Kaka, mimi nataka nikwambie katika vitu ambavyo mimi sina mapenzi navyo duniani. Mboga moja inaitwa maharage.
Haujawahi kuipenda?
Lakini ile filimbi tu anapiga ile mwamuzi pie pie. Kwa mara ya kwanza naingia mfukoni naambia watoto, mama watoto leo kanunue maharage, leo na hamu ya kula maharage. Kwa furaha niko nayo. Serious, lazima tuzungumze Jafet. Football ni mchezo.
Wazi.
Analysis ya Yanga pia nayo imeferi, imeshindwa kumsaidia mwalimu Saidi wa Yanga. Kwa nini nasema imeferi? Tujaribu Jafet kuangalia game approach. Tayari tunaamini MC Alger hawezi kuja kupush kwa sababu matokeo atakayopata hata suluhu kwake anafanyaje?
Anapita.
Kumsaidia. Siku zote kwenye football lazima tukubaliane, moyo wa timu ndani ya pitch ni kwenye midfield. Huo ndo moyo wa timu.
Eneo la kiungo.
Mwalimu unakwenda kutengeneza game approaching, unaanza na mastrikers watatu.
Watatu.
Tena kibaya zaidi mastrika wale watatu aina uchezaji wao unafanyaje? Unafanana. Kwa sababu unapozungumzia Mzize ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Dube ni striker mzuri, unapokwenda kumzungumzia Musonda ni striker mzuri. Lakini ukiangalia kitaalamu ni mastrika ambao wote wanacheza kwa staili moja.
Mmoja.
Maana yao staili wanacheza nao wanapenda sana katika mipira ambayo niwekee ili tuweze kukimbizana mipira.
Nikakuweke.
Lakini wakati huo nyuma ya Mzize, nyuma ya masweka watatu unamweka nani? Aziz Ki.
Aziz Ki mmoja.
Aziz Ki akiwa na dabo pamoja na nani? Na Mudathir Yahya. Mudathir Yahya unampa kazi mbili. Unampa kazi ya kuataki, unampa kazi na kuholding.
Baba
Unapompa hizo kazi katika nyakati kama hizi, jua kali, joto, maana yake mashine lazima ikanoki.
Choke.
Football hiyo.
Sasa kumbe hata Sidi alishindwa kuelewa hapa.
Tulia, football hawezi. Hayo mambo akina Edina Lema, akina Ali Kamwe bwana, sio Saidi. Alafu wakati huo unamweka chini ya Aucho. Aucho ndo unamweka kiungo namba moja wa kufanya nini? Holding. Unapomtegemea holding, maana yake kwenye pasi zake lazima apige pasi za counter tu.
Na ndio maana siku ile kama uliangalia ile game vizuri, Aucho mipira yake mingi akifanya dribble ya kwanza, dimu ya pili, ya tatu anapiga account. Account zake alikuwa pigaje? Mara nyingi zile pasi zake alikuwa anapiga kwenye nini? Kwenye flanks.
Frank.
Wakati anapiga kwenye flanks, walichogundua Waarabu, huyu Shomari Kibwana ni mzuri, lakini uzuri wake kwenye kupiga nini? Cross.
Cross.
Wao cha kwanza tulikuwa wanafananisha kwamba Shomari hawezi ile mipira kwenda kupiga cross. Kushoto kuna mtu mmoja anamuita Boka. Kwenye akaunti zilikuwa zinapiga, Boka alikuwa mkabi kwa sababu Boka ni bodaboda, kazi yake kukimbia bila maarifa.
Boda boda.
Wakamwachia akamwambia wewe Boka kimbia. Sasa leo kama mimi Kisugu najua taratibu ya football kama hivyo, wewe Saidi unashindwa nini?
We Side we. Side mnyamwezi.
Na yule si Saidi yule Muislamu yule.
Ya yule Saidi. We Saidi we.
Yule Ramadhani anakwenda kufungia kwao.
Yamefikia huko kaka. Itabidi atafute wakarimani ili wamsaidie, maana umelitaja sana jina lake kaka.
Leo Jafet lazima nikwambie. Ukiachia mambo mengine kitechnical kabisa, Saidi alifeli katika ile mechi. Moja, walitakiwa analysis wafanye kazi kabla mindset zao hajawapeleka tunapataje goli. Mindset ya kwanza lazima ilitakiwa kufanya, tunawafunguaje Waarabu ambao tunajua wanakwenda kwa defense.
Na matokeo anayo ya sare.
Maana yake plani ya kwanza ya Waarabu, timu kama mna watu ambao makini, mfano unatuweka kama sisi, lazima tushauriane tujue plani ya kwanza Mwarabu anakuja kwa defense katika hiyo.
Nikuhamishe kidogo?
Tunawafunguaje? Kwa nini maneno yanakuma? Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Endelea, endelea. Okay, sawa. Sawa, hamna shida. Endelea Mikoi.
Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Nilikuwa nataka nikuhamishe kidogo.
Mimi na intermediate nimesoma mwalimu wangu almarhum Mwamaja. Wewe kumuona?
Inter? Inter? Unayajua kaka, inter nini?
Unajua mwenyewe.
We Mikoi wewe. Leo unaongea kaka. Yaani hata siulizi maswali.
Maana yake football nikitizama naijua. Leo Saidi wao kawaangusha. Lakini ukiangalia Saidi, nimwambie ndugu yangu Engineer Hersi, nimwambie ndugu yangu Alfred Saidi, mi katika watu na waheshimu hao na waheshimu sana.
Na Saidi wenu.
Waangalie namna ambavyo watu waliowazunguka sio wa kweli.
Watu gani tena kaka? Watu waliwazunguka.
Sio wa kweli. Hawako watu kwa maslahi ya Yanga, wako watu kwa maslahi yao. Matokeo yake wanakwenda kulizalilisha taifa hili.
Sasa watu gani waliowazunguka?
Laiti kazi anayofanya engineer, laiti kazi anayofanya ndugu yangu Alfred Saidi, hawa watu wanaozunguka wangekuwa pia nao wanachapa kazi kama hawa, Yanga ingekwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hawa watu wa hamasa au watu gani? Mbona unaniacha njia panda?
Wewe watu wako mechi bado wanadai posho, wako Tandika wanagoma. Weka gari pembezoni tupewe posho zetu. Hao watu Yanga wana maisha yao.
We au my influencer.
We Yanga inacheza. Watu baada ya kupambana Yanga ipate matokeo wanapambana kuichangia Simba.
We
Wapo ushahidi wametoa wenyewe. Simba kwenye michango yetu ndio.
wanaichangia
Kwani message ya kutoa?
wakina nani hao? Sijaiona hii.
Kuna mtu kachanga shilingi 10.
Nani sasa?
Last ball. Hajachanga wani.
Alichangia Simba.
Godi.
Kachangia.
Na message zipo. Wamekwenda kuchangia timu yao ya asili.
Kumbe ndo tatizo lilipoanzia.
Mimi najua kuna vijana wako kazini.
Wanatekeleza majukumu. Kisugu wewe.
We Yanga, we Yanga, we Yanga inapambana kwenda robo finali. Ewe unapambana kuichangia Simba ili mradi pate hela kama deni mashabiki yake waende uwanjani. Alafu unajiita nawe Yanga, alafu kibaya zaidi unachukua post wamepost.
Mama yangu wewe. Hawakujua itawakosti.
Engineer, angalia watu waliomzunguka, sio.
Sasa akutumie wewe.
Lakini moja nitamtafuta engineer nitampa. Kuna watu wanataka kumharibia CV aliyotengeneza Yanga endelee kuharibika. Sasa katika kumshauri safi kabisa, awachie timu yake, timu yao angalie maisha yake.
Ndio uliokuwa umelikusudia. Mimi naomba nikuhamishe sasa. Nikurudishe walau kwa dakika chache.
Javeti hapo hapo hataki. Hapo niachie ndio patamu. Kwani hutaki mimi nimshauri engineer? Awachie timu yao.
Sasa wewe unamshauri yeye ajui.
Mimi najua kali ya engineer kwenye football ameshafanya vizuri. Kwenye shirikisho la soka barani Afrika tayari linafanyaje?
Vizuri.
Linamtambua. Najua ana safari ndefu katika kali ya maisha yake. Engineer aliyofanya ameyafanya. Awaachie timu yao. Kinachokuja ni kwenda kumharibia na kumdhalilisha. Mimi namwambia engineer, wewe unakimbiza mic. Sinaongea na mimi na engineer. Wewe una wasiwasi wako nini? Kwani mimi ni wewe engineer? Mimi Kinondoni mwenzangu lazima nimwambie awaachie timu yao.
We engineer we. Tekenya hiyo twende.
Akae pembeni. Engineer Hersi Said. Aliyoyafanya ameshafanya. Huko mkakati umetengenezwa engineer aharibiwe kwenye timu.
Sasa
Uko mkakati na mpango maalum umetengenezwa, injinia achafuliwe, injinia waachie.
wanamchafua kwa lipi sasa?
Kwenye kali yake ya maisha na mambo mengi mbele anategemea injinia, wasije wakamharibia akaenda kukwama. Injinia waachie timu yao, ndugu yangu, nakwambia.
Aende wapi sasa?
Wewe mtu safi injinia bwana, wewe ulamaa.
Aende wapi?
Achane na mambo ya soka, atulie akafanye maisha yake mengine. Wewe ulamaa akapata shida na vijana wamdhalilishe kweli. Injinia ulamaa.
Kwa niulize au niachie hapo hapo?
Wewe uliza tu shehe, mimi niko vizuri leo.
Leo uko vizuri.
Na mimi natamani kuongea na nyinyi siku nzima. Na mwandishi wote wa habari leo aje ofisini hapa.
Bwana, mimi naomba niulize swali langu hili litakuwa la mwisho nikiweka nukta hapo. Umezungumza mengi lakini mimi natamani tu kujua nini ambacho wanasimba sasa mnakitazama kwenye hatua inayofuata robo fainali na kwingineko, lakini hususan mkitazamia kikosi chenu. Maneno yalikuwa mengi, msimu unaanza, mnajenga, lakini kwa hapa mlipofikia mnahesabu kama ni sehemu ya mafanikio au kuna sehemu zaidi mnahitaji kuona hiki kikosi chini ya Fadlu Davids kinafika kwenye hayo malengo ambayo wengi wanatamania kuiona Simba ikifikia huko?
Jafet, moja kwanza, mbele ya mike lazima nikiri kuwapongeza sana mashabiki wa Simba. Wanaonyesha mahaba makubwa na timu yetu. Leo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, tunaichangia timu yetu kuendelea na adhabu ambayo tunafanyaje? Tunaipata kutoka CAF. Lakini kitu cha pili, namna ambavyo mashabiki na wapenzi wa Simba walichokionyesha kwenda jana katika uwanja wa Mwembe, unaitwa Mwembe Makundi ule, shabadilishwa jina, kwenda Mwembe Makundi, kwa namna ambavyo kuisupport timu yetu.
Yanga. Sawa. Makundi.
Lakini pia ni wakumbushe wachezaji wa Simba, naamini wamefanya majukumu 100% juu ya timu yetu. Wametufikisha pale ambapo kila mwaka miaka 6 klabu ya Simba inafanyaje?
Nafika.
Inafika pale. Ili wao sasa wakitakiwa waandikwe na tuwaandike kwenye makaratasi na wino wa almasi, wahakikishe wanaitoa Simba robo finali na kuipeleka nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Leo Simba kuingia robo finali sio historia, sio jambo la kujivunia sana. Maana yake katika maisha ambayo Simba tumeshazoea kuishi ya robo finali na mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Afrika.
Leo hii Jafet, kwa miaka 5 mfululizo mpaka miaka 6. Miaka 5 mfululizo Simba tunacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukijumlisha mwaka huu wa pili wa kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika, maana yake miaka mingapi? Miaka 7 mfululizo. Sio sehemu ya kujidaia na kujitambia kifua mbele. Nawaambia tu wachezaji wa Simba, najua uwezo wanao. Simba tunahitaji kuiona na kwenda kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Kwa ukubwa wetu, kwa ubora wetu, hadhi ya Simba ni kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Na hili mimi nilizungumza mapema Jafet, na nilizungumza kwa ushahidi. Leo Simba anakwenda kuongoza kundi, kweli sio kundi? Kweli.
Kweli.
Simba ni giant. Hakuna kitu ambacho kingekuwa kibaya katika kundi lile. Simba angekosa kuongoza nini? Kundi. Haki yetu, ukubwa wetu kuongoza lile kundi, kwa sababu leo unapokwenda kumtaja Constantine, unapokwenda kumtaja Bravo, unapokwenda kumtaja nani wewe? Six Faction, si ndio?
Faction.
Bado unakwenda kuzungumzia timu underdog. Unapokwenda kumzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia giant kwenye kundi. Maana yake kama CAF wametuona sisi giant, tuna kila sababu ya msingi kuongoza lile kundi, na wapongeza vijana wamekwenda kuonyesha ugiant wetu na tumeongoza hilo kundi.
Mikoi Kisugu. Mimi
Bana, acha kidogo na maneno ya kuongea, bora kimbiza maiki bana wewe. Na hii tumekwenda kutoa somo kwa baadhi ya wachambuzi wanaotumika.
kaka wachambuzi tena.
Wachambuzi waliamini hawakupa nafasi ya Simba na ukubwa wa Simba kwa majanti wa kwenye kundi. Leo hii kwenye kundi la Simba, Bravo alikuwa anaonekana kuwa bora zaidi kuliko nani? Kuliko Simba. Huku ni kuikosea heshima Simba.
Au wachambuzi sasa, upo kwenye sekta ya wachambuzi. Wachambuzi wa mpira.
Lakini ndani yake wachambuzi, wakati sisi tunashika nafasi ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika, wachambuzi wakawa wanatuambia hili jambo la kawaida. Juzi msemaji wa Dar es Salaam Young Africans anasema ukubwa wa Simba wanaojidaia, hichi kichaka tunakwenda kufanyaje? Kukifyeka, tunakwenda kuchukua nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kumbe inaonekana ukichukua nafasi za juu katika Soka la Afrika, maana yake unakuwa mkubwa.
Kubwa.
Nendeni wachambuzi wakamsikiliza Ally Kamwe, baada ya kumsikiliza waje leo kwenye maiki wakili kwamba kweli Simba ni timu kubwa.
Wanakataa hilo. Walikataa hilo, walibisha.
Guys, tutafika.